Kutana na Lightness Mbwambo, binti mwenye umri wa miaka 19 anayetumia miguu kufanya shughuli zake zote. Lightness ni mlemavu wa mikono na hawezi kuongea vizuri. Mikono yake haiwezi kufanya kitu chochote na hivyo kumlazimu kutumia vidole vya miguu yake kufanya shughuli zake zote. Ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia ya watoto watatu. Familia yake haikuwa na uwezo wa kumsomesha na hivyo kupata ufadhili wa masomo katika shule zinazowahudumia wanafunzi wanaotoka katika mazingira duni za Mtakatifu Yuda zilizopo Arusha. Kwa sasa yupo kidato cha 4 akiwa anatarajia kufanya mtihani wake wa mwisho siku ya tarehe 23 mwezi huu wa Novemba. Lightness ana kipaji cha kuchora picha mbalimbali kwa kutumia vidole vya miguu yake. Nimemuuliza kama anafurahia anachokifanya.
Ndio.
Picha anazochora zinatoa ujumbe tofauti, zikiwepo zile zinazotangaza vivutio vilivyopo Tanzania.
Hii picha ya tembo aliyochora Lightness inamaanisha kuwa kwanza tembo ni kivutio kwa watalii, watalii wa ndani au watalii wa nje hivyo. Afu kingine tembo ni chanzo cha tunasema foreign income, yani wale watalii wakija nchini kwetu wanaleta fedha za kigeni. Pia anawakilisha wanyama watano bora mwituni.
Mbali na kuchora, Lightness ni mtaalamu wa kutumia vifaa vya muziki ikiwepo kinanda. Siku ya mahafali ya kuhitimu kidato cha 4 mwaka huu, aliwapigia kinanda wanafunzi wenzake wakati wakiimba wimbo wa kuaga na kushukuru. Wanafunzi hawa walinionyesha mfano jinsi mambo yalivyokuwa. Walimu wa Lightness wanashangazwa na uwezo mkubwa alionao binti huyu, kwani pia anayamudu vizuri masomo ya sayansi na hivyo kuwa na ndoto za kuwa msanifu majengo hapo baadaye.
Ninavyomuona mimi namuona kama ni msanii mkubwa wa baadaye. Pia ukiacha usanii pia atakuwa mtu mkubwa ambaye ataweza kuja kuwa msanifu majengo mkubwa, kwa sababu nimegundua ana uwezo mkubwa kwenye masomo ya science kama hisabati na fizikia na kemia, na pia ana uwezo mkubwa sana katika upande wa michoro. Kwa hiyo hicho nakiona ni kitu ambacho ni kikubwa kinaweza kumsaidia yeye.
Mtazamaji, ulemavu sio kikwazo kama yatatengenezwa mazingira mazuri ya kuwasaidia walemavu kutimiza ndoto zao.